Habari mwanafunzi wangu, ni mimi hapa Babu Bidabida, ni mtaalamu na bingwa kabisa wa tiba asili Afrika. Napatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Sasa leo tupo katika kipengele code namba 7. Tumwangalie kiumbe ambaye anaitwa Fayun. Fayun ni miongoni mwa majini wazuri, wapole na wastahamilivu sana. Fayun ni kiumbe ambaye ana hasara ndogo ndogo na hasara kubwa. Kwa sababu kwanza tuelezee madhara yake. Fayun ni jini ambaye madhara yake, kama wewe unayemmiliki ni mwanamke, basi utakuwa na changamoto ya kuharibu mimba mara kwa mara. Sio kwamba utakuwa hupati watoto, utapata, lakini mimba inawezekana hii ikaharibika, hiyo ukapata mtoto. Hiyo inayokuja ikaharibika, hiyo ukapata mtoto. Ni hivyo, kwa hiyo utakuwa unaharibu mimba mara kwa mara. Kama ikiwa mwanaume unamiliki kiumbe huyu, basi wewe huyo mwanamke wako au wao wanawake zako watakuwa na uharibifu wa mimba za mara kwa mara. Kwa hiyo kama una mwanamke zaidi ya mmoja, basi inawezekana huyu akaharibu mimba, huyu akashika, huyu akashika, huyu akaharibu mimba. Au kama una mmoja huyo mkeo, basi akaharibu akashika, akaharibu akashika. Hayo ndio madhara yake. Lakini mara nyingi kiumbe huyu Fayun, faida zake, kwanza yeye ni kiumbe msomi sana, napenda kusoma. Kwa hiyo hata mmiliki wake atamfanya awe ni msomi mkubwa sana. Na faida yake, kama kuna mzinduzi wa lugha, kwa hiyo kama unahitaji kutambua lugha mbalimbali, kuzielewa na kuzinasa, yeye ndio mambo ambayo anayoyaweza. Lakini pia mwenye changamoto ya kusahau, kupoteza kumbukumbu, ukiwa naye huyu basi atakufanya kila unachokisoma kitakaa kichwani, kila unachokisikia kitakaa kichwani, hakitotoka. Kwa hiyo utakuwa na kumbukumbu nzuri. Lakini Fayuni anaondosha uchovu na simanzi. Yani tafsiri yake kwamba kiumbe huyu ikiwa mnanyemelewa na misiba ya mara kwa mara, mnatembelewa na misiba ya mara kwa mara, Fayuni anaiondoa ile misiba ambayo inayosababishwa na binadamu au mashaitani, anaiondoa. Fayuni anaondoa uchovu kwa mmiliki wake, yani wewe hutochoka choka, hutokuwa lezi lezi. Lakini pia atamsaidia mmiliki wake kupata fedha, yani pesa pamoja na mali za haraka mno. Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo Fayuni yeye anavifanya kwa mmiliki wake. Gharama yake sasa ni shilingi milioni 5, lakini tupo katika kipengele cha ofa. Kwa hiyo ukiwa na chochote ambacho ulichojaliwa unaweza ukampata kiumbe huyu. Na mwanafunzi wangu niseme tu, subiria katika episode ya pili nitaelekeza jinsi ya kummiliki kwa wewe unayetaka kumuita wewe mwenyewe, hupendi shortcut. Niseme kwamba nimeanzisha grupu la malipo linalopatikana WhatsApp, linaitwa Teach Yourself 001, ambapo kiingilio shilingi 10,000 na kila mwezi utalipa shilingi 3,000. Njoo jiunge na mimi ili uweze kupata faida kama hizi na nyinginezo nyingi sana. Mimi hapa Babu Bidabida, nipigie kwa namba hizo unazoziona hapo. Napatikana muda wote, niko Buza kwa Mama Kibonge, nipigie WhatsApp na kawaida niko hewani. Asante sana.